Tuone kama hawa watu mnasema ndio managers wataenda kumanage hizo hospitali.
Wakazi wa magharibi mwa taifa wamehimizwa kuunga mkono serikali ya Rais Ruto. Waziri mwandamizi Musalia Mudavadi alikuwa ameandamana na spika wa bunge la taifa Moses Wetangula kwenye ziara kaunti ya Bungoma, ambapo walielezea kuwa wakazi wa magharibi mwa Kenya wako kwenye nafasi bora ya kunufaika zaidi kutokana na ajenda za maendeleo za Rais William Ruto. Aidha, walikosoa vikali pendekezo la katibu mkuu wa UDA Cleophas Malala la kuvunjilia mbali vyama tanzu vya Kenya Kwanza ili vijiunge na chama tawala cha UDA. Viongozi hao pia walionya walio na nia ya kusambaratisha mazungumzo ya maridhiano.
Secretary Bwana Musalia Mudavadi.
Muko tayari vyama yetu ivunjwe? Muko tayari Ford Kenya ivunjwe? Muko tayari ANC ivunjwe? Mtu aambie Malala akome kabisa, ya aende peke yake huko na respect viongozi wetu.
Nawaambia kwamba the Western Caucus is across the political divide. It doesn't matter which political party you are in. What matters is our interest. Interest ya watu wetu ndio kitu cha muhimu sana.
Na nawahimiza wale wabunge ambao hawako kwa huu muungano waingie kwa huu muungano ili wakuwe na nguvu ya kuleta watu ya region hii yote pamoja. Nashirikiana na Mheshimiwa Kaunya na Kapondi. Western lazima Mluhya, Msabaot na Mteso tusimame pamoja kila wakati. Our equation is incomplete without all the community.
Kwa watu wetu wa eneo ya Magharibi, nataka niseme hivi. History does not give you a discount. Hakuna discount. And I repeat, history does not give you a discount. We are 60 years into independence. We cannot continue languishing in disarray, in disorder, thinking that history will give us a discount. It will not. If we do not get together, another person will move forward and another region will move forward.
Na katika makala yetu.